Caroline.
Tukiwa bado tukiwa katika maombolezo ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, harakati zingine zinaendelea, mishe zingine zinaendelea, kila mtu akidili katika upande wake na katika side yake. And as it now, when you see me in front of camera, it's all about interview, it's all about conversation. Leo nipo ndani ya Black Dot Music Studio, nipo na GACH B. Mimi naitwa Charming Charles. Mengi utaweza kuyafahamu kuhusiana na GACH B, mziki wake anaofanya vipi, ukaribu na Mabantu, ukaribu na Baddest 47 na kazi zingine nyingi ambazo amezifanya akifanya na wasanii wakubwa wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava kama Rayvanny na wasanii wengine. Gach, inakuaje mzee?
Kama kaa kama kaa.
Midundo inaendelea?
Midundo inaendelea, inasonga sana.
Okay, sawa. Ni kwa mara ya kwanza leo nipo na wewe na mengi sana ambayo nataka kuyafahamu nikiwa kama shabiki pia, kwa sababu miongoni mwa maproducer ambao wanafanya vizuri na maproducer ambao wanatengeneza ngoma kubwa na ngoma ambazo zinatikisa na wasanii wakubwa, GACH B jina lake lipo. Kuna kipindi ulikuwa na ukaribu na Hizo Business na Jongo Mr. 2, na ilikuwa ni project za muda kidogo, na ya Hizo Business ilikuwa ni ile saa 6 na ilikuwa ni miongoni mwa posti zako za muda mrefu sana, lakini sijaona ule ukaribu labda wa picha au labda studio session, labda kuwa mahali yoyote pamoja au hata kazi. Nini au shida ni nini?
Hizo niko naye karibu sana, kama ngoma yake ya mwisho aliyotoa ya Christmas tulikuwa naye, tumeenda kufanya naye hadi interview na vitu vingine, lakini pia kuna ngoma nyingi sana ambazo nimefanya naye. Hapa ametoka juzi tu, ametoka kurekodi pia. Kwa hiyo niko naye karibu, sema upostiji tu wa picha. Unajua mara nyingi sisi maproducer tunakuwa ni watu ambao tuko busy. Kwa hiyo kuna muda tunasahau kuiupdate jamii ya kwamba haya mambo bado yanaendelea. Nimekuwa mvivu mvivu wa kupost, lakini hawa watu niko nao karibu na nimetengeneza ngoma nyingi sana na hizo, nyingi sana, nyingi sana.
Kwa sababu Black Dot Music ilikuwa Mbeya, au sio? Na zile picha ambazo kwa pamoja mko studio na kina Jongwe na kina Hizo ilikuwa ni Mbeya, umeelewa? Nikahisi labda kwa sababu Black Dot imehama kutoka Mbeya kuja Dar na ndio maana ukaribu umepotea.
Hapana, hizo mimi ni bro wangu sana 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 sana, ni mtu ambaye ananisupport sana. Hizo mimi tunapigana simu hata za kushauriana maisha tu apart from muziki. Natoka nimefika hapa amekuwa kama my bro. Chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na mimi, akisikia kitu atanipigia simu, ataniambia sasa fanya hichi, fanya hichi. Ni mtu ambaye ananishauri, niko naye karibu. Kwa hiyo maybe mitandao tu hatujaposti picha, lakini tuko karibu sana. Juzi ametoka hapa, amesha record hii ngoma yake ya mwisho ya msiba. Amerekodi hapa, lakini akatumiwa dupi amalizie.
Gach, umefanya project nyingi sana na wasanii tofauti tofauti wakubwa ambao wanafanya vizuri katika industry ya Bongo Flava, lakini nataka kufahamu, lakini pia kuna mashabiki zako ambao pia wanataka kufahamu kwamba GACH B ngoma ipi ambayo imempeleka mjini akaanza kupata deals tofauti tofauti na tajina kukua.
Mi sidhani kama kuna ngoma moja pekee ndio ilinipeleka mjini, ila kuna ngoma ambazo zilikuwa zinanisogeza mjini na kunipeleka mjini. Ngoma yangu ya kwanza ambayo ilianza kufanya vizuri sana ilikuwa ni ngoma ya Neo Mitego Mbele kwa Mbele. Ni moja ya ngoma ambazo zilinifungulia milango sana, lakini pia Chuchumaa ya Rayvanny ilinifungulia milango, pia Mabantu Sponsor. Ngoma nyingi sana ambazo mimi zimefanya vizuri kwangu zimenifungulia milango, ila za mwanzoni mwanzoni ilikuwa ni hiyo ya Neo Mitego.
Niliona Kichakani Production na Weusi, sasa nikasema hii session ni kwamba waliipanga Weusi au ni huduma ambayo inapatikana Black Dot Music Studio.
Hii ni huduma ambayo inapatikana mara nyingi, tunakuwa tunafanya hata tunasema tunatoka na tunafanya setup ya kumove. Mtu akiwa ana recording session sehemu yoyote, tuna mobile setup ambayo tuna move nao, lakini Weusi walitaka tukaifanyie Kichakani, so Kichakani session ni moja kati ya huduma ambazo tunazitoa, lakini ile Weusi ndo aliweza kui afford. Unajua sometime unapofanya mziki watu wanatafuta comfortability. Ile comfortability inakuja na price pia. Mimi nikisema nichukue vitu vyangu vyote tuweke pale, mambo ya magenerator sijui nini na nini, hadi kila kitu kikae sawa, umeme ukae sawa nini, ni gharama kidogo. Kwa hiyo mtu akiweza kulipia tunafanya na inatoa matokeo mazuri.
Na ndio hicho ambacho nataka kufahamu kwamba session bei yake ya ndani na nje lazima itakuwa tofauti, na hii lazima itakuwa ina gharama kubwa, au sio?
Ni kweli, kwa sababu tuna move kila kitu tunakufuata, tofauti na ile ambayo unatoka wewe unakuja unatufuata studio.
Sawa. Kuna watu wanasema kwamba GACH B biti zake, biti anayompigia Baddest 47 na biti anazowapigia Mabantu kama zinafanana, ndio maana kama miziki yao kama inafanana hivi.
Kama wewe ni shabiki yangu vizuri, ukizisikiza beats hazifanani. Sema watu wanawafananisha kutokana na content za mziki wao. Baddest na Mabantu kuna namna fulani hivi za content za miziki yao zinaendana. Mabantu hawajawahi kufanya zanku, Baddest anafanyaga zanku. Umeona kitu kama hicho? Ukiangalia wapi magoma yote yaliyotoka ya Baddest, ukisikiza zile beat sio kwamba zinafanana za Mabantu, na za Mabantu sio kwamba zinafanana za Baddest, ila vitu wanavyoviimba mara kwa mara vinakuwa kama vinashabihiana, ndo watu wanapowafananisha.
Sawa, Gachi, umefanya kazi na Rayvanny kwenye Chuchuma, na miongoni wa sio miongoni, kuna watu mtaani wanasema kwamba Rayvanny kufanya naye kazi ni changamoto kwa sababu Ray ni mtu fulani mjuaji, mtu ambaye anaongea sana, mtu ambaye kitu chake anakisimamia sana. Wewe umefanya naye kazi na pia umeshiriki katika EP yake ya Flower kutengeneza baadhi ya ngoma pale. Hem, tupe experience, Rayvanny mtu wa design gani akiwa studio? Ni kweli ni msumbufu? Ni kweli mjuaji akiwa studio?
Unajua mimi nimeanza kurekodi na Ray kutoka niko darasa la 7, toka tuko Mbeya huko, kwa sababu nimesoma naye shule ya msingi, nimesoma naye sekondari, kwa hiyo tunajifunza production ile. Nimeanza kurekodi naye muda sana, na hata nyimbo zake za kwanza kwanza kina Shikwambi nini nilikuwa nimezifanya mimi. Kwa hiyo experience ya kufanya kazi na Ray haikuwa kazi kwangu, kwa sababu wakati mimi najifunza uproducer nilikuwa najifunza kurekodi naye. Kwa hiyo kama watu kuna wengine wanaona ule usumbufu, mimi nishauzoea toka enzi hizo, kwa sababu ndo yani mimi nilikuwa nafanya production, yeye ndo msanii. Kwa hiyo mimi beat zangu anaimbia yeye. Kwa hiyo hakukuwa na kazi sana, hata kuelewana sisi tunajua. Mimi najua yeye anakitaka nini na yeye pia anajuaga akija kwangu nini nakifanya. Yeah.
Sasa kuna mwanangu fulani anaitwa Innocent alishia kuniambia kwamba GACH B anapofanya kazi na Mabantu ni kama familia. Yaani GACH B ni kama part ya management ya Mabantu. Yaani kwamba hakuna chochote ambacho anakipata. Ujamaa huyu mchizi huyu mwanangu Innocent yupo sahihi?
Kwamba hakuna
Kwamba hakuna chochote ambacho unakipata, yani kwamba masuala ya payment ukifanya kazi na Mabantu.
Sasa unajua masuala ya payment, mimi ndo naongea na Mabantu. Hatuwezi tukamhusisha mtu mwingine ambaye yuko pembeni. Ila mimi mtu yote ambaye nafanya naye kazi, tunatengeneza mazingira ya kufanya kazi kifamilia in terms of namna tunavyo interact. Inawezekana watu wakiona tuna interact wanahisi kama ndio hivyo familia umezidi sana, lakini when it comes to kwenye masuala ya payment lazima tufanye, na ndio maana unakuta niko hapa na uwezo wa kusustain na uwezo wa kuendesha vitu vingine, ni kwa sababu wasanii naofanya nao kazi wanalipa. Ile bond ambayo tuko nayo ni kwa sababu ya kazi. Ili tuweze kutengeneza kazi nzuri, inatakiwa tuongee lugha moja na tuwe wamoja. Kwa kuishi kama familia ni jambo zuri ambalo tunalifanya na watu wanatakiwa wajivunie, lakini haimaanishi kwamba biashara iendelee katikati yetu. Biashara inaendelea.
Nimeona post yako ya mwisho ni EP ya Mabantu No Stress. GACH B umeonekana kwenye picha na GACH B unaonekana upo karibu sana na Mabantu. Ni kwamba EP mikwaju yote umenyosha wewe au labda kuna namna labda umeshirikiana kwamba kuna ngoma zingine ambazo zimefanyika studio nyingine?
Okay, ngoma zote nimefanya mwenyewe, zimefanyika hapa studio. Lakini pia Mabantu wamekuwa ni vijana wangu ambao toka wamefika studio nimekuwa nikiwa guide in terms of music, kwa sababu ni kama vijana wangu wenyewe wananiita faza kwa sababu ya muziki. Kuna namna ambayo tunaishi kimuziki katika mazingira hayo. Kwa hiyo ikitokea wana jambo lao lolote nitawasupport, lakini sio tu Mabantu, kuanzia Mabantu, Baddest, wasanii wote ambao mimi nafanya nao kazi, kina Otuko, kina nani, msanii yoyote ambaye mimi nikifanya naye kazi huwaga napenda kuibeba kazi yangu pia kama ya kwake, kwa sababu mwisho wa siku kazi ikifanikiwa ni mafanikio yetu sote.
Hapo hapo kwenye Mabantu na Baddest watu wanasema kwamba kama unawapendelea hivi kwamba yani ile kuwagongea beat kali na ndio maana ngoma zao zinakuwa zinaenda sana siku hizi, hata mtaani huko watu kwamba wanaimba sana vitikio vya Baddest na Mabantu. Ni kweli kuna namna ambayo unawapendelea kwa sababu ni familia yako, ni watu wako wa karibu sana, au ni vile tu kwamba wao wenyewe idea zao zinakuwa kali?
Anahisi watu wanaoongea hivyo ni mashabiki wakubwa sana wa watu, lakini wakifuatilia kazi zingine ambazo nimefanya na watu wengine pia nimejitahidi kuwatendea haki. Ukisikiza kazi ya Luludiva, ukisikiza kazi ya Shilole, ukisikiza kazi ya wasanii wengine wengine, ni kwamba najitahidi kumtendea haki kila mtu. Hao wanaoongea ni mashabiki zaidi na nafurahi pia kama wanaona hivyo.
Na wengine wanafika mbali wanasema kwa sababu Baddest katokea Mbeya, GACH B katokea Mbeya, na ndio maana kuna namna hapa kuna upendeleo kidogo.
No, mi na Baddest tumeanza kufanya kazi ni muda mrefu kidogo, na ni kama tumetoka Mbeya tulikuwa tunafanya kazi. Na Baddest alikuwa yeye ni producer pia.
Kwa anaweza akatengeneza beat akanitumia mimi, asiniambie cha kuongeza, afu mimi nikafanya kile kile ambacho yeye alikuwa anakifikiria. Kwa hiyo ananiamini kwenye muziki katika level hiyo, ndio maana tunafanya kitu kizuri. Unajua muziki wanasema ni chemistry. Tunaongea lugha moja inapokuja kwenye muziki. Baadaye anaweza akawa na mistari tu kwa akanitumia, mimi nikajua nitengeneze beat ya aina gani hivyo. Na kuna muda mimi naweza nikamtumia beat akaniambia bwana sikia, ongeza kitu fulani, toa kitu fulani, ikakaa vizuri. Kwa hiyo namna ambavyo tunaongea kimuziki ndio inafanya tunafanya kazi ambazo watu wanazielewa zaidi. Ni hii bond ambayo inafanya tunavyoishi kama familia zaidi, tunaelewana kimuziki katika level hiyo ya kuweza kufanya vitu ambavyo vinawakosha zaidi watu.
Tubaki hapo hapo kwa Baddest 47. Kuna interview niliona anasema kwamba yeye ni game changer. Mimi nika ile kidogo kusema ni game changer na watu wana kusupport ile kwamba ni game changer, mimi kama nika against ile kwa sababu nikasema kama ni game changer sio yeye, basi ni mtu anayefanya naye kazi, naamini kwamba ni producer, kwa sababu hiyo midundo yote ambayo inafanya poa inafanya vizuri imetoka kwa GACH B. Hizi zote mwenye nyumba zote ni GACH B mpaka hizo za Baddest. Mimi nikasema kwamba kama game changer cheo iko ama jina hilo apewe GACH B. Unakubaliana na mimi au unakubaliana na yeye Baddest anavyosema?
Unajua kama nilivyokuambia, kwa sababu sisi tunaishi kama familia, vitu vingi vinakuwa ni vya kwetu. Mimi ninavyokuwa napambana sana kuhakikisha kazi ya Baddest inakuwa nzuri, ni kwa sababu najua hiyo manufaa au faida yoyote itakayopatikana kutoka pale ni ya kwetu wote. Na ndio maana tunashirikiana sana. Inawezekana mtu akawa anasikiza hata kazi ya msanii mwingine ila hajui kwamba Baddest kuna mkono ameweka au hajaweka. So ushirikiano wetu ulivyo hivyo ni kwamba yeye akisema kwamba amebadilisha mziki, mimi najichukulia ni part of that. Hata bila yeye kusema, kwa sababu nimekuwa part of hiyo safari ya kuweza kubadilisha mziki na yeye. So kwa yeye kuongea vile, mimi naona ni sawa tu, ni kweli tumebadilisha mziki kwa asilimia fulani. Mashabiki zetu ndio wanajua kwa asilimia gani, lakini ilikuwa ni sawa kwa yeye kusema vile.
Sawa, kwenye posti zako sioni ule ukaribu wa labda picha, studio session, labda na producer wenzako, labda kuna tofauti ama una utofauti na producers wenzako, au kuna namna ipi ambayo inafanya tuone posti nyingi kwa na producer wenzako, wakati wewe ni producer unabidi uwe karibu vile na maproducer wenzako?
Nahisi hiyo ukaribu wa mtandaoni ndo mimi sina sana na producers wengine kama ambavyo watu kama ambavyo unaielezea, lakini ninawasiliana nao kila siku. Nawasiliana sana na S2Kizzy, nawasiliana sana na Yogo, nawasiliana sana na P-Funk, kina Dupi, kina yani ma producers wote, kwa sababu unajua sisi tuko nyuma ya pazia ya kuhakikisha ili soko lililopo mbele ili linaenda. Sisi ndo tunakutana sana kwenye michakato yetu hii. Kazi ya kwangu itatoka itaenda kwa producer fulani, kazi ya producer fulani itatoka itakuja kwangu. Zile masuala ya kupost picha tu ni kutokana na ni hulka. Yani mi kidogo ni mzito sana masuala ya picha, post picha. Sio kwamba kila msanii ambaye nimefanya naye kazi pia nimepost naye picha. Ni wengi sana hata picha na saugi. Kama mabantu tumekuja kupiga picha juzi ndo nakumbuka, hivi tulikuwa tuna picha. Kwa hiyo sidhani kama picha inaweza ikaonyesha ni namna gani tuko karibu au tuko separate, ila tuko karibu sana, tunaongea kila siku, tunajadiliana kila siku, na mabadiliko yote ambayo mnaona kwenye muziki hayafanywi na mtu mmoja. Huwaga tunashirikiana sana.
Swali la mwisho kwenye swala la kazi yako, ni msanii yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi, yani hujafanya naye kabisa, una wish siku moja uwe naye katika session?
Nahisi wasanii wengi nimeshafanya nao wa Tanzania. Na wish tu kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa ambao ni wa kimataifa zaidi. Yeah, kwa wasanii wengi wa Tanzania wengine nimefanya nao kazi, unajua zingine bado hazijatoka. Zingine zitaendelea kutoka. Kuna wapo ambao ninatamani kufanya nao na wengine tayari process ziko zinaendelea. So kwa saizi nahisi wengi tayari nimeshafanikisha kwa asilimia fulani. Kuna zingine naendelea kuzifanyia kazi, ila zaidi natamani kuendelea kuuza zaidi soko langu kimataifa.
Sawa, moja kati ya interview ambayo alifanyaga Yogo Beats alishawahi kusema kwamba maproducer wa Tanzania wale wasanii hawajali sana, tofauti na maproducer wa huko Nigeria wapi, tunaona kina Saz wanavyobebwa na kina Davido na kina Wizkid. Lakini kwa Tanzania alisema kwamba watu, yani wasanii hawaoni faida wala hawathamini maproducer, ndio maana hata wanasema kipato kinakuwa ni changamoto kidogo. Hii ina ukweli gani? Yogo alivyosema ni kweli, ipo sahihi?
Yeah, yupo sahihi ni kweli, lakini nahisi tatizo kubwa ni kwamba soko letu bado linakuwa.
Mara nyingi tukiwa tunaangalia hivi tunalinganisha na wenzetu ambao kidogo wenyewe wameshatuzidi. Mfano kama tukisema tunaangalia Nigeria, mtu kama wakina Davido, sijui wakina Wizkid, au game yao kiujumla iko ahead kuliko sisi. Kwa kuna baadhi ya vitu wenyewe watakuwa wametupiga hatua na sisi tunaendelea kuvifuata. Sasa hizi mambo yanabadilika, unaona. Producers wanachukuliwa na wenyewe msanii anatoka hapa, anatoka na producer, anaenda naye huko South, anaenda wapi. Lakini pia system pia zimeanza kutengenezwa nzuri ambazo zinasaidia producers kuweza kufaidika na kazi yetu. So nahisi ni kwa masuala ya muda tu. Muda utaongea, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, tuje katika maswali fulani hivi kidogo ambao tuangalie kidogo ufahamu, kwa sababu ni vitu ambavyo mwenyewe yani unavyo vipo kwenye simu yako na unavyoendesha wewe mwenyewe. Umeelewa? Nataka uniambie akaunti yako ya Instagram ina followers wangapi, umewafollow watu wangapi na una posti ngapi, na katika bio yako umeandika vipi?
Du, nahisi followers nina 15,000. Following sidhani kama nimezidi 8,000 hivi kama sikosei. Sio 8,000, 800. 800. Alafu post sidhani kama zimezidi 200, ni zina range kutoka 250 mpaka 300 kama sikosei. Na kwenye bio ni hivyo hivyo, GACH B, music producer, mixing slash mastering engineer at black.music. Nimeweka booking pale na channel ya YouTube, yeah.
Sawa, kwa sawa, labda nikucorrect kidogo tu kwamba watu ambao umewafollow ni 802, una posti 339. Umeanza kwenye bio umeanza kuandika GACH B, ukaweka producer pale kwenye category, ukaandika music producer slash mix mastering engineering, ukatag pale black.tz, ukaweka booking pale hnjobelo@gmail.com, ukaweka namba za simu pale, ukaandika shika the making, ukaweka linki. YouTube channel yako ina subscriber wangapi?
Wachache sana, nahisi 100 sijui if I'm not mistaken.
Ni 121. Sawa. Post yako ya mwisho ina likes ngapi?
Instagram. Nahisi 500 kama sikosei, around 500.
740. Okay, sawa. GACH B, wewe ni kioo cha jamii. Watu wengi wanakutazama, ni kuwa na watu 15,000 sio kitu kidogo, na watu wanakufahamu kwa sababu kazi zako zinaenda viral. Unaona kama kufanya kazi kama kina Rayvanny, ina maana kwamba muziki wako unasikilizwa zaidi. Kama tunavyoona stream ya Rayvanny ni kubwa sana, sio tu kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kutazama kwa watu wengi, ukiwa kama kioo cha jamii unaweza ukaelimisha jamii, pia unaweza ukaipotosha jamii. Mimi leo nataka tuielimishe jamii. Kuna maneno fulani ambayo tunayatumia sana katika mazingira yetu, katika kazi zetu na harakati zetu, yapo kwenye Kiingereza. Mimi nataka uniwekee kwenye Kiswahili katika namna ya kuelimisha jamii, mashabiki zako na watu ambao wanakutazama sasa hivi. Yapo maneno matatu. Neno la kwanza mouse, la pili ATM, neno la tatu certificate.
Unataka tafsiri zake kwa Kiswahili? Mouse, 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 mouse kama ya kompyuta. Mouse inaitwa kipanya.
Hiyo kipanya kwa lugha yenu sasa, lakini kuna Kiswahili chake unajua.
Kiswahili chake. Sasa ndio hiyo kipanya. Hiyo Kiswahili chenyewe hicho halisi kabisa. Certificate ni shahada. Nahisi. Swala la ATM hapo. Unipe machagulio basi.
Sawa, mimi labda nikusaidie mouse, Kiswahili chake ni kuna kama nilivyosema kipanya, lakini pia ni kiteuzi.
Teuzi.
Yeah. Ukija kwenye ATM ni kiotomotela.
Kihoto motela.
Certificate ni astashahada.
Asta shahada.
Wewe umesema shahada.
Kwa nimepatia kidogo.
Ah, umesema shahada, hii ni astashahada.
Si yale yale lakini.
Sawa, poa. Gachi, neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, mashabiki zako, followers wako, subscribers wako na watu ambao wanakushabikia lakini hawajakufollow, hawajakusubscribe, lakini wanajua kazi yako, wanajua jinsi ambavyo kazi zako zinavyoenda.
Mi kwanza kabisa nashukuru kwa sababu wameweza kunipokea vizuri.
Kazi zangu mmeweza kuzipokea vizuri, wasanii ambao pia nafanya nao kazi mmeweza kupokea kazi zao vizuri. Ni jambo la heri kwangu na kwa wale wote wanaonitegemea, kwa sababu pia mnavyozidi kunipa support nazidi kuwa empower vijana wengine zaidi, na wao wanaondokana na njaa na wanaajiri watu wengine zaidi. So naomba waendelee kunisupport kwa sababu mimi si chochote si lolote bila nyinyi mashabiki zangu, and kama kuna lolote tunaambiana, mziki sitengenezi kwa ajili yangu, I'm making music for you. So ukinifollow inakuwa ni vizuri zaidi pale unaweza ukaniambia kabisa kwamba beats za sasa hivi haziko sawa, piga hivi piga hivi. Mimi na appreciate sana na napenda sana ambavyo mnanisupport na mimi nawapenda. Naomba muendelee kunisupport kwa sababu I'm here for you guys.
Okay, tulikuwa na GACH B, nilikuwa na GACH B, nimepiga naye story mingi sana. Of course umefahamu mengi sana yanamhusu GACH B, jinsi ambavyo anafanya kazi, ule ukaribu na Mabantu, ukaribu na Baddest 47. Ingawaje kuna watu wanasema kwamba watu kama wana undugu kutokana kama kuna wamefanana na vile wote wametokea Mbeya. All in all, tumeua GACH B, thanks for your time brother. Mimi naitwa Charming Charles behind the camera, Ngomo Media, much appreciated for you guys. Next time tutakutana tena. Bye bye.
Body Carolina.